Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp tuma neno Bima Pap kwenda namba 0764166066 ujipatie bima.
Bima Pub, urahisi wa maisha.
Ya Wizara ya Nishati kwa mwaka wa fedha 2023/2024.
Waheshimiwa wabunge, nimwite sasa Mheshimiwa Waziri wa Nishati, Mheshimiwa January Yusuf Makamba aje awasilishe hoja ya wizara yake. Mheshimiwa Waziri.
Mheshimiwa Spika, nashukuru kwa fursa hii na naomba kutoa hoja kwamba kutokana na taarifa iliyowasilishwa na mwenyekiti wa kamati ya kudumu ya Bunge ya Nishati na Madini, Bunge lako sasa likubali kupokea na kujadili taarifa ya utekelezaji wa bajeti kwa mwaka 22/23 na kupitisha makadirio ya mapato na matumizi ya Wizara ya Nishati na taasisi zake kwa mwaka 23/24. Mheshimiwa Spika, tunaomba hotuba tuliyoiwasilisha mezani na kuwasilishwa kwenye vishikwambi vya waheshimiwa wabunge iingie kama ilivyo kama taarifa rasmi za Bunge, na hapa nitasoma muhtasari. Mheshimiwa Spika, awali ya yote napenda nichukue fursa hii kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema kwa kuendelea kuwajalia afya viongozi wetu wakuu wa kitaifa, waheshimiwa mawaziri wenzangu, waheshimiwa wabunge wenzangu na viongozi wengine mbalimbali. Namshukuru sana Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Makamu wa Rais Dr. Philip Isdor Mpango, Waziri Mkuu Mheshimiwa Kassim Majaliwa Majaliwa kwa miongozo na maelekezo mbalimbali yaliyotuwezesha kutekeleza majukumu yetu kwa ufanisi. Nawashukuru sana Mwenyekiti wa Kamati ya Nishati na Madini ya Bunge Mheshimiwa Dastan Kitandula na wajumbe wote wa kamati, lakini pia na wabunge wote wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Katika kipindi cha mwaka uliopita unaoisha wa fedha, mmetushauri, mmetutia moyo, mmetuhamasisha, mmetusaidia kuwa makini zaidi, na matokeo na mafanikio tuliyopata katika wizara yetu yanatokana na mchango wenu waheshimiwa wabunge. Kwa hiyo tunawashukuru sana. Mheshimiwa Spika, kwa kipekee na kwa heshima na taadhima, naomba nitoe shukurani zangu na pongezi mbalimbali kama zilivyofafanuliwa kwa kirefu katika sehemu ya utangulizi wa hotuba tuliyoiwasilisha. Mheshimiwa Spika, baada ya kusema hayo, naomba sasa nizungumzie mwelekeo wa dunia katika masuala ya nishati na nishati na maendeleo ya sekta nyingine hapa nchini. Pia niongelee utekelezaji wa shughuli za Wizara ya Nishati kwa mwaka wa fedha unaokwisha pamoja na mpango wa bajeti kwa mwaka wa fedha unaokuja. Mheshimiwa Spika, kutokana na hali ya mabadiliko ya tabia nchi inayoendelea duniani na kutokana na vita baina ya Urusi na Ukraine, mwelekeo wa dunia kwenye masuala ya nishati umebadilika kwa kiwango kikubwa sana. Malengo ambayo dunia imejiwekea katika kupunguza hewa ukaa yamepelekea msisitizo, mwelekeo na uwekezaji mpya na mkubwa kwenye nishati jadidifu kwa maana ya renewable energies. Mwelekeo huu umesababisha masoko ya mitaji na misaada na mikopo ya miradi ya nishati kujielekeza katika kugharamia nishati inayozalishwa, nishati safi. Mheshimiwa Spika, kutokana na mwelekeo huu wa kidunia na Tanzania ikiwa sehemu ya familia ya mataifa, hatuna budi sasa kutekeleza mikakati ya kuimarisha matumizi ya vyanzo vya nishati vyenye athari ndogo zaidi kwa mazingira. Hata hivyo, kama nchi hatutasita kutumia rasilimali zetu zote za uzalishaji wa nishati ili kukidhi mahitaji ya nchi yetu. Aidha, serikali itaendelea kuhamasisha matumizi ya gesi asilia iliyokandamizwa, yani CNG, na umeme katika uendeshaji wa magari. Vile vile tutashirikiana na wadau mbalimbali ambao wameonyesha nia ya kuwekeza katika teknolojia mpya za nishati ikiwemo hydrogen. Aidha, mwelekeo mpya wa Wizara ya Nishati sasa ni kuendelea kushamirisha matumizi ya nishati safi ya kupikia ili ifikapo mwaka 2023 asilimia walau 80 ya Watanzania wawe wanatumia nishati safi ya kupikia. Pia Mheshimiwa Spika, katika kipindi cha mwaka wa fedha unaokwisha, mazingira ya biashara ya nishati ya mafuta duniani yamebadilika kwa kiwango kikubwa sana, hasa mafuta yanayotoka Urusi. Nchi ya Urusi ni nchi ya tatu kwa uzalishaji wa mafuta duniani. Hivyo kuondoka kwa kiwango kikubwa cha mafuta kutoka Urusi kwenye soko la dunia kumepelekea upungufu mkubwa wa mafuta duniani na hivyo kuongeza bei ya bidhaa hiyo duniani. Aidha, nchi nyingi za Afrika ikiwemo nchi yetu Tanzania na kwingineko duniani zimekabiliwa na changamoto ya upatikanaji wa dola za Kimarekani kwa ajili ya kulipia uagizaji wa mafuta hayo. Changamoto hizi kama nilivyoeleza zimeikabili pia nchi yetu na kutoa viashiria vya tishio la upatikanaji wa mafuta nchini pamoja na kupanda kwa bei. Mheshimiwa Spika, hata hivyo, serikali ilijidhatiti na kuchukua hatua za muda mfupi na wakati wa kukabiliana na changamoto hizi. Kwa sasa serikali inapanga mikakati ya muda mrefu ya kujilinda na athari hizi na kuhakikisha kwamba nchi yetu wakati wote ina mafuta ya kutosha na kwa bei inayohimilika. Ndio maana mwaka jana, Mheshimiwa Spika na Waheshimiwa wabunge, wakati tunasoma bajeti ya wizara yetu, bei ya petroli kwa lita ilikuwa shilingi 3301 bila ruzuku na bei ya dizeli ilikuwa shilingi 3452 kwa lita bila ruzuku, lakini leo bei ya mafuta hayo ni shilingi 2871 kwa lita. Mheshimiwa Spika, maendeleo ya nchi yoyote yanahitaji uhakika wa upatikanaji wa nishati. Aidha, upatikanaji wa nishati ya uhakika na kwa gharama nafuu ni kichocheo cha kuvutia uwekezaji na kuwezesha bidhaa na huduma zinazozalishwa kuwa shindani katika masoko ya ndani na ya kimataifa. Upatikanaji wa nishati ya uhakika na kwa gharama nafuu ni kichocheo cha kufanikisha mipango na malengo ya sekta nyingine za uzalishaji mali ikiwemo viwanda, kilimo, uvuvi, ufugaji, madini na maliasili. Mafanikio katika sekta hizi za uzalishaji mali na huduma yanaongeza ajira na mapato kwa serikali. Kwa hivyo basi, Mheshimiwa Spika, kuna uhusiano wa moja kwa moja kati ya uhakika wa nishati na uhakika wa ajira na mapato ya serikali. Vile vile, nishati ya uhakika ni muhimu katika utoaji wa huduma bora za kijamii ikiwa ni pamoja na afya, elimu, maji safi na mawasiliano katika maeneo mbalimbali katika nchi yetu. Aidha, upatikanaji wa nishati safi hasa vijijini kunasaidia nchi kuilinda nchi yetu dhidi ya athari za uharibifu wa mazingira. Mheshimiwa Spika, nishati pia ni mhimili wa sekta ya usafirishaji. Reli tunayojenga sasa ya SGR inatumia umeme na kwa kweli itategemea upatikanaji wa umeme wa uhakika. Magari tunayotumia kusafirisha abiria na bidhaa yanatumia mafuta na yatategemea uhakika wa upatikanaji wa mafuta na kwa bei nafuu. Mheshimiwa Spika, tunayasema haya yote kuonyesha ni kwa kiasi gani nishati imefungamanishwa na sekta zote za uchumi na huduma za jamii, na hasa ndiyo mhimili wa maendeleo ya nchi na ustawi wa wananchi. Kwa msingi huo, uwekezaji katika sekta hii ya nishati ndio utakaotuhakikishia kufikia malengo yetu kama nchi. Serikali imefanya kazi kubwa katika kuwekeza katika nishati kutokana na malengo yetu makubwa ya maendeleo, kutokana na kasi ya ukuaji uchumi, kutokana na ongezeko kubwa la idadi ya watu na kutokana na kiu kubwa ya wananchi hasa wa vijijini kushiriki kwenye uchumi wa kisasa. Uwekezaji mkubwa zaidi unahitajika kwenye sekta ya nishati. Serikali inalitambua hili na bajeti hii itaonyesha dhamira ya serikali kuongeza uwekezaji katika sekta ya nishati. Mheshimiwa Spika, mahitaji ya umeme yameongezeka kwa kasi katika mwaka huu wa fedha unaokwisha, ambapo rekodi ya kiwango cha juu cha mahitaji ya umeme, yani peak demand, imevunjwa mara 8. Mheshimiwa Spika, jambo hili sio la kawaida katika historia ya mahitaji ya umeme nchini. Aidha, uzalishaji wa umeme hapa nchini kwa sasa hauendani na mahitaji ya shughuli za kiuchumi na kijamii ambayo yanaongezeka kwa kasi.
Aidha, kuna upungufu mkubwa wa miundombinu ya usafirishaji na usambazaji wa umeme. Vile vile, baadhi ya miundombinu ni chakavu na mingine imezidiwa na matumizi ikalinganishwa na ilivyokusudiwa. Kwa upande mwingine, pamoja na mafanikio makubwa yaliyopatikana katika kupeleka umeme vijijini, takriban vitongoji 36,101 kati ya vitongoji 64,760 bado havijafikiwa na umeme. Pia mahitaji ya gesi asilia kwa ajili ya uzalishaji wa umeme, matumizi katika taasisi, majumbani na viwandani na kwenye vyombo vya moto yameendelea kuongezeka pasipo kwenda sambamba na kasi ya uzalishaji wa nishati hiyo. Katika bajeti hii, serikali imeweka mipango na mikakati kukabiliana na changamoto hii. Mheshimiwa Spika, kwa kutambua kwamba sekta ya nishati ndiyo mhimili wa maendeleo ya nchi, mwelekeo wa wizara sasa ni kuongeza uzalishaji wa umeme kutoka megawati 1872.05 za sasa na kufikia megawati 5810.22 itakapofika mwaka 2025-2026 ili kukidhi mahitaji ya umeme nchini. Mheshimiwa Spika, utekelezaji wa maono haya umezingatia umuhimu wa kutekeleza miradi ya uzalishaji wa umeme unaotokana na vyanzo mbalimbali, yani energy mix, ambapo ushiriki wa sekta binafsi utazingatiwa. Mheshimiwa Spika, kwa kuwa umeme ukishazalishwa lazima usafirishwe na kusambazwa kwa watumiaji. Mwelekeo wa wizara sasa pia ni kuongeza idadi na urefu wa njia za kusafirisha umeme kutoka kilomita 6110.28 za sasa hadi kufikia kilomita 10,670.95 kwa mwaka 2025-26. Kwa upande wa njia za usambazaji wa umeme, mwelekeo ni kufikia kuongeza njia hizi kutoka kilomita 154,567 za mwaka 21-22 hadi kufikia kilomita 226,302 kwa mwaka 2025-26. Serikali itatilia mkazo matengenezo na utunzaji endelevu wa miundombinu ya umeme pamoja na kukabiliana na upotevu wa umeme. Dhamira yetu ni kuhakikisha kwamba kunakuwa na tija na ufanisi katika umeme unaozalishwa, unaosafirishwa, unaosambazwa na kutumika. Mheshimiwa Spika, azma ya wizara ni kuhakikisha kwamba wananchi wote katika nchi yetu wanafikiwa na huduma ya umeme, ikiwa ni pamoja na kuhakikisha vitongoji vyote katika nchi yetu vinapata umeme ndani ya muda mfupi. Mheshimiwa Spika, serikali itajidhatiti kuhakikisha kwamba wananchi wa vitongoji wenye kiu kubwa ya nishati ya umeme hawasubiri miaka 20 kupata nishati hiyo. Mheshimiwa Spika, utekelezaji wa shughuli za wizara kwa mwaka 22/23 uliongozwa na vipaumbele 12 kama vinavyofafanuliwa katika sehemu D ya hotuba yangu, ambavyo utekelezaji wake umeelezwa katika nyaraka ambazo zitagawiwa. Mheshimiwa Spika, mnakumbuka mwaka jana tuligawa kipeperushi cha vipaumbele vyetu 12. Mwaka huu tumewaletea chati ya utekelezaji wa vile vipaumbele pamoja na vipaumbele vipya. Naamini itagaiwa wakati wowote, lakini pia ni sehemu ya hotuba yetu. Mheshimiwa Spika, kwa mwaka huu wa fedha unaokwisha, Wizara ya Nishati iliidhinishiwa jumla ya shilingi trilioni 2.91. Hadi Aprili mwaka huu, wizara ilipokea jumla ya shilingi trilioni 1.78 sawa na asilimia 61.17 ya bajeti iliyoidhinishwa. Mheshimiwa Spika, katika mwaka huu wa fedha unaokwisha, serikali ilitekeleza miradi mbalimbali ikiwemo miradi ya kuimarisha uzalishaji, usafirishaji, usambazaji wa umeme ikiwa ni pamoja na umeme vijijini. Pia tulifanya kazi ya utafutaji, uendelezaji, uzalishaji, uchakataji na usafirishaji na usambazaji wa mafuta na gesi. Pia katika mwaka huu unaokwisha tulihamasisha kwa kiasi kikubwa matumizi ya nishati safi ya kupikia, lakini vile vile tuliimarisha upatikanaji wa huduma zinazotolewa na wizara na taasisi zake. Mheshimiwa Spika, pamoja na kusimamia masuala ya udhibiti katika sekta ya nishati, sehemu D ya hotuba yangu inafafanua kwa kina utekelezaji wa miradi na kazi zilizopangwa kutekelezwa katika mwaka huu wa fedha unaokwisha.
Mheshimiwa Spika, kutokana na hatua zilizochukuliwa na wizara na taasisi zake kwa mwaka huu unaokwisha kupitia utekelezaji wa miradi na kazi zilizopangwa, yalipatikana mafanikio mbalimbali ambayo ni kama ifuatavyo. Kwenye uzalishaji wa umeme, Mheshimiwa Spika, mafanikio yalipatikana ni pamoja na yafuatayo. Kwanza, tumeongeza uwezo wa mitambo ya kufua umeme iliyounganishwa katika gridi ya taifa kufikia megawati 1872.05 ikilinganishwa na megawati 1694.55 zilizokuwepo mwaka 21/22. Hili ni ongezeko la asilimia 10.5. Vile vile tumeongeza kasi na umakini katika kutekeleza mradi wa kuzalisha umeme wa Julius Nyerere na kufikia asilimia 87 ikalinganishwa na asilimia 60.22 za mwezi Aprili mwaka jana. Mheshimiwa Spika, pia tumekamilisha mradi wa kuzalisha umeme wa Kinyerezi Extension, Kinyerezi 1 Extension wa megawati 185 ambapo mitambo yote sasa imewashwa na umeme ule wa Kinyerezi umeingia kwenye gridi ya taifa. Mheshimiwa Spika, pia mradi wa kuzalisha umeme wa Rusumo wa megawati 80 umefikia asilimia 99 na unatarajiwa kukamilika mwezi Julai 2023. Mheshimiwa Spika, pia tumenunua mtambo wa kuchoronga visima vya uhakiki, yani drilling rig, kwa miradi ya joto ardhi ambao utawezesha uchimbaji kwa maeneo yote yaliyoainishwa kuwa na viashiria vya joto ardhi. Pia tumekamilisha maandalizi ya miradi ya kuzalisha umeme ya Malagarasi megawati 49.5, Kakono megawati 87.8 na mradi wa kuzalisha umeme kwa kutumia gesi asilia wa megawati 150 ambayo sasa itaanza utekelezaji katika mwaka wa fedha unaokuja. Kuhusu usafirishaji na usambazaji wa umeme, Mheshimiwa Spika, kulikuwepo na mafanikio yafuatayo. Kwanza, tumeongeza njia za kusafirisha umeme kufikia jumla ya urefu wa kilomita 6363 sawa na ongezeko la asilimia 4.1 ikilinganishwa na kilomita 6111.27 zilizokuwepo hadi kufikia mwezi Mei mwaka jana. Pia tumefanikiwa kuongeza miundombinu ya kusambaza umeme hadi kufikia kilomita 168,548.36 sawa na ongezeko la asilimia 9.5 ikilinganishwa na kilomita 153,988.49 zilizokuwepo hadi kufikia Mei 22. Mheshimiwa Spika, pia tumekamilisha ujenzi wa njia ya kusafirisha umeme wa msongo wa kilovoti 220 yenye urefu wa kilomita 144 kutoka Geita hadi Nyakanazi, na pia tumekamilisha kituo cha kupoza umeme cha Nyakanazi. Pia tumekamilisha ujenzi wa njia ya kusafirisha umeme ya msongo wa kilovoti 220 kutoka Rusumo hadi Nyakanazi yenye urefu wa kilomita 94. Pia tumepata mafanikio katika ujenzi wa njia ya kusafirisha umeme kutoka kwenye mradi wa Julius Nyerere hadi Chalinze wa kilovoti 400 4 yenye urefu wa kilomita 160 ambapo sasa tumefikia asilimia 93.5 ikilinganishwa na asilimia 44 zilizokuwepo mwaka 21/22. Aidha, ujenzi wa kituo cha kupoza umeme cha Chalinze ambao ni sehemu ya mradi huu imefikia asilimia 64 ikilinganishwa na asilimia 3.59 zilizokuwepo mwaka 21/22. Mheshimiwa Spika, pia tumeanza kutekeleza awamu ya kwanza ya mradi mkubwa kabisa wa kuimarisha gridi ya taifa utakaogharimu takriban shilingi trilioni 1.9 ili kukabiliana na uchakavu wa miundombinu ya usafirishaji na usambazaji wa umeme. Mtakumbuka mwaka jana mwezi Februari Ikulu tulisaini mikataba 29 kwa ajili ya mradi huu mkubwa wa gridi imara ambao unaenda kumaliza changamoto ya kukatika katika kwa umeme. Aidha, tumesaini mikataba 14 ya kuimarisha usambazaji wa umeme vijijini. Mheshimiwa Spika, mafanikio mengine ni serikali kukamilisha maandalizi ya mradi mkubwa kabisa wa thamani ya shilingi trilioni 1.38 wa ujenzi wa njia ya kusafirisha umeme wa msongo wa kilovolt 400 ya kilomita 650 kutoka Iringa hadi Sumbawanga kupitia Mbeya na Tunduma unaoitwa TAZA, ikiwemo ulipaji wa fidia. Mradi huu utaenda sasa kuunganisha mkoa wa Rukwa Kwa mara ya kwanza katika gridi ya taifa, lakini pia utatuwezesha kufikisha umeme Zambia na kusini mwa Afrika. Mheshimiwa Spika, ujenzi pia tumefanikiwa kwenye ujenzi wa njia ya kusafirisha umeme wa msongo wa kilovoti 132 kutoka Tabora hadi Mpanda ambao utafikisha gridi ya taifa kwa mara ya kwanza katika mkoa wa Katavi. Mradi huu umefikisha asilimia 26.7 na unatarajiwa kukamilika mwezi wa kwanza 2024. Pia tumefanikiwa kwenye ujenzi wa njia ya kusafirisha umeme wa msongo wa kilovoti 220 kutoka Morogoro hadi Dodoma kwa ajili ya uendeshaji wa treni ya SGR Lot 2. Mradi huu umefikia asilimia 98 na unakadiriwa kumalizika mwezi Agosti mwaka huu. Katika hatua nyingine, pia tumefanikiwa kuzima mitambo inayotumia mafuta katika wilaya za Kibondo, Kasulu, Ngara na Biharamulo na Loliondo kwa kuunganisha wilaya hizo na gridi ya taifa. Na katika tukio la kihistoria, Mheshimiwa Spika, kwa mara ya kwanza kabisa baada ya miaka mingi tumetimiza ahadi ya kufikisha gridi ya taifa mkoani Kigoma. Mheshimiwa Spika, sasa nizungumze kuhusu nishati vijijini. Kama nilivyofafanua awali, maendeleo ya jumla na upatikanaji wa huduma bora kwa Tanzania utahitaji upatikanaji wa nishati ya uhakika, safi na ya gharama nafuu kwa Watanzania wote. Safari ya kufikisha nishati hiyo vijijini ilianza muda mrefu, na katika mwaka huu wa fedha unaokwisha, serikali iliendelea na safari hiyo kwa kuchukua hatua mbalimbali. Kutokana na hatua zilizochukuliwa, tumepata mafanikio yafuatayo. Kwanza, sasa jumla ya vijiji vilivyounganishwa na umeme nchini imefikia vijiji 10,127, sawa na asilimia 82 ya vijiji vyote 12,318. Pia serikali imeanza maandalizi ya zoezi la kusambaza umeme katika vitongoji vyote ambavyo havina umeme. Pia tumekamilisha ujenzi wa kituo cha kupoza umeme Ifakara na kuunganisha wateja katika maeneo hayo na katika wilaya za Kilombero na Ulanga. Mheshimiwa Spika, pia tumekamilisha uandaaji wa mwongozo wa kanuni za utoaji mikopo kwa waendelezaji wa ujenzi wa vituo vidogo vya mafuta vijijini. Pia serikali imeanza kutekeleza mradi wa kusambaza umeme kwa kutumia nguvu ya umeme wa jua katika visiwa 28 vilivyopo katika maeneo mbalimbali, mikoa mbalimbali nchini mwetu. Miradi hii ina thamani ya shilingi bilioni 11.18. Pia tumefanikiwa kwenye eneo la kupeleka umeme katika maeneo ya huduma, ambapo katika mwaka huu fedha unaokwisha tumepeleka umeme katika vituo vya afya 66, pampu za maji 333 zilizopo vijijini. Kazi hii imegharimu shilingi bilioni 34.5. Vile vile jumla ya taasisi 43,925 zinazotoa huduma mbalimbali za jamii ikiwemo elimu, biashara, pampu za maji, vituo vya afya, nyumba za ibada zimeunganishwa na umeme. Vile vile serikali imeanza kutekeleza miradi ya kupeleka umeme katika maeneo 336 ya wachimbaji wadogo wa madini pamoja na maeneo ya kilimo na viwanda katika maeneo ya vijijini hasa. Miradi hii ina thamani ya shilingi bilioni 115. Vile vile tumetoa bei elekezi kwa kampuni 6 za wazalishaji wadogo wa umeme ambayo bei hizo zinahamasisha sasa na kuchochea uwekezaji wa sekta binafsi katika eneo hili. Pia la muhimu zaidi ni kwamba tumeimarisha usimamizi wa miradi ya kupeleka umeme vijijini kwa kuchukua hatua mbalimbali. Baadhi ya hatua tulizochukua ni kuajiri waratibu wa miradi hiyo katika wilaya zote, na waratibu wao kama mnavyofahamu tumeeleza wawasiliane na wabunge kuwapa taarifa na kuwajulisha kuhusu maendeleo ya miradi hii. Vile vile tumeajiri wahandisi 20 wa miradi ya umeme vijijini, tumenunua magari 21 kwa REA kwa ajili ya kusimamia na kufuatilia utekelezaji wa miradi. Lakini vile vile tumeboresha vigezo vya zabuni za kuwapata wakandarasi wa miradi ya umeme vijijini ili kuhakikisha kwamba wakandarasi wanaopatikana ni wale tu wenye sifa na uwezo wa kufanya kazi hizo. Mheshimiwa Spika, kufuatia maelekezo ya Mheshimiwa Rais, kiliundwa kikosi kazi cha kitaifa kwa ajili ya uandaaji wa dira ya miaka 10 ya kuhamia katika nishati safi ya kupikia. Kikosi hiki kinajumuisha wizara na taasisi za serikali zinazohusika na masuala ya nishati safi ya kupikia, ambapo Wizara ya Nishati ni sekretariat ya kikundi hicho. Aidha, imeundwa kamati ya mawaziri ya kusimamia uandaaji wa dira hiyo chini ya uwenyekiti wa Mheshimiwa Waziri Mkuu. Mheshimiwa Spika, tayari dira na mkakati wa nishati safi ya kupikia vimeshaandaliwa na wadau wameshirikishwa na uzinduzi wake utafanyika mwezi Julai 2023 ili kuwezesha hatua za utekelezaji kuanza. Kuhusu sekta ndogo ya mafuta na gesi, serikali iliendelea kusimamia sekta hii ambapo yalipatikana mafanikio mbalimbali. Mheshimiwa Spika, katika hatua ya kihistoria, hatimaye serikali imekamilisha mazungumzo kuhusu mradi wa kuchakata na kusindika gesi asilia kuwa kimiminika, yani LNG. Mheshimiwa Spika, mazungumzo haya yalikwama kwa miaka 7. Mikataba sasa iliyokubaliwa itawasilishwa kwenye Baraza la Mawaziri mwezi Juni, mwezi ujao, kwa ajili ya kuidhinishwa kabla ya kusainiwa. Mradi huu utakaogharimu dola za Kimarekani bilioni 42 utabadilisha sura na taswira ya uchumi wa nchi yetu. Timu ya majadiliano ya serikali imefanya kazi nzuri ya kupata mikataba yenye tija na maslahi kwa taifa, lakini vile vile kubwa zaidi, kampuni yetu ya taifa ya mafuta yani TPDC sasa na yenyewe ni mbia na mwekezaji katika mradi huu. Sisi sio watazamaji tu au kusubiri mapato. Sasa kampuni yetu ya TPDC na yenyewe ni mbia na mwekezaji katika mradi wa dola bilioni 42. Ni jambo la kihistoria ambalo halijapata kutokea. Mheshimiwa Spika, vile vile serikali imeanzisha ofisi mahususi ya mradi, yani project office, ikiwa ni hatua ya kuhakikisha mradi huu unaratibiwa, kufuatiliwa na kuwezeshwa kwa tija na ufanisi ili manufaa yake yapatikane kwa wakati kama ilivyokusudiwa. Vile vile, Mheshimiwa Spika, imekubalika kwamba itungwe sheria maalum ya mradi, yani project law. Sheria hii italetwa bungeni kwa utaratibu wa kawaida kwa ajili ya kusomwa kwa mara ya kwanza wakati wote kuanzia sasa. Mheshimiwa Spika, mafanikio mengine yaliyopatikana katika sekta ndogo ya mafuta na gesi asilia ni kama ifuatavyo. Tumeongeza uzalishaji wa gesi asilia hapa nchini katika kipindi cha mwaka mmoja uliopita kutoka futi za ujazo bilioni 68.02 na kufikia futi za ujazo kutoka futi za ujazo bilioni 59.09 hadi kufikia bilioni futi za ujazo 68.02, sawa na ongezeko la asilimia 13. Vile vile tumekamilisha malipo ya fidia kwa wananchi mbalimbali waliopisha ujenzi wa mradi wa bomba la kusafirisha mafuta kutoka Uganda. Wamebakia wananchi wachache, kazi ambayo itakamilika katika mwaka ujao wa fedha. Vile vile jumla ya kampuni za ndani na za ubia 1748 zimesajiliwa hadi kufikia mwezi Aprili mwaka huu, ambapo kampuni 190 zimepata fursa za kuuza bidhaa na kutoa huduma mbalimbali katika mradi huu wa bomba wa kusafirisha bomba la mafuta kutoka Uganda. Vile vile, Mheshimiwa Spika, tumesaini mkataba wa nyongeza wa uzalishaji na ugawanaji wa mapato katika gesi iliyogunduliwa Ntorya katika kitalu cha Ruvuma. Mkataba huu ambao utekelezaji wake utawezesha kuendeleza gesi asilia katika kitalu hicho ambacho kina takriban futi za ujazo trilioni 1.6 ulisainiwa kati ya Wizara ya Nishati, TPDC na kampuni ya ARA ya Oman. Vile vile, Mheshimiwa Spika, Watanzania wengi wamepata ajira ya moja kwa moja na ajira nyinginezo kupitia mradi wa EACOP, ambapo Watanzania 160 waliajiriwa kwa ajili ya uchukuaji wa data za mitetemo za mfumo wa 3D katika kitalu cha Ruvuma. Mheshimiwa Spika, vile vile tumepata mafanikio makubwa kwa nchi kuendelea kuwa na uhakika wa usalama wa upatikanaji wa mafuta katika kipindi chote cha kuanzia mwezi Julai 2022 mpaka leo hii. Tumeendelea kuwa na akiba ya kutosha ya mafuta na uhakika wa upatikanaji wa mafuta na bei ambayo ni himilivu, tofauti na maeneo mengine. Vile vile, Mheshimiwa Spika, tumeanza kazi ya kudurusu mikataba kifani ya uzalishaji na ugawaji wa mapato MPSA kwa lengo ya kuuhuisha ili kuendana na mazingira ya uwekezaji wa sasa. Vile vile, Mheshimiwa Spika, serikali Imeendelea kufanikisha ushiriki wa sekta binafsi katika uendelezaji wa sekta ya nishati, ambapo makubaliano mikataba mbalimbali ilisainiwa. Mmojawapo ni mkataba baina ya serikali na kampuni ya ENOC ya serikali za Umoja wa Falme za Kiarabu kwa ajili ya ujenzi wa kituo kikubwa cha biashara ya mafuta katika ukanda huu wa Afrika Mashariki ambacho kitakuwa pale Kigamboni, ambacho kitafanya nchi yetu iwe na uhakika wa mafuta ya kutosha ndani ya nchi na kuweza kuuza katika nchi jirani za ukanda huu. Makubaliano hayo sasa yanaendelea kutekelezwa na ndani ya miaka miwili tutaona nchi yetu ina mabadiliko makubwa sana katika eneo hili. Mheshimiwa Spika, kutokana na kupanda kwa kasi kwa bei za mafuta katika soko la ndani, serikali chini ya uongozi wa Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ilianza kuweka ruzuku kwenye bei ya mafuta ambayo ni petroli na dizeli ili kuleta unafuu kwa wananchi hadi pale mafuta yalipoanza kushuka na bei kuwa stahimilivu. Kiwango cha ruzuku kilichotolewa na serikali kuanzia mwezi Juni hadi Disemba mwaka jana ni shilingi bilioni 479.37. Nitumie fursa hii, Mheshimiwa Spika, kupitia bunge lako tukufu kumshukuru sana Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan kwa hatua alizochukua za kutoa ruzuku hii ambayo ilikuwa na manufaa makubwa katika kupunguza makali ya bei ya mafuta katika uchumi wetu na Watanzania kwa ujumla. Mheshimiwa Spika, moja ya vipaumbele vya wizara katika mwaka huu unaokwisha ilikuwa ni kuimarisha utendaji wa taasisi zilizo chini ya wizara ili ziweze kutoa huduma bora zaidi kwa wananchi. Baadhi ya mafanikio yaliyopatikana katika eneo hili ni kama ifuatavyo. Serikali ilibadili madeni ya TANESCO yaliyofikia shilingi trilioni 2.4 kuwa mtaji wa serikali katika shirika hilo. Aidha, serikali ilibadili mkopo wa ujenzi wa bomba la gesi kutoka Mtwara mpaka Dar es Salaam wa dola bilioni 1.9 kuwa mtaji wa serikali kwenye TPDC. Hatua hizi zitaimarisha mizania ya hesabu, yani balance sheet, za mashirika hayo na hivyo kuyawezesha kuvutia uwekezaji, kuvutia biashara na kuongeza utendaji na vile vile mapato. Mheshimiwa Spika, TANESCO imeendelea kutoa huduma mbalimbali ikiwemo kuimarisha kituo cha miito ya simu, yani Unified Call Center, ambayo sasa inafanya kazi masaa 24. Lakini vile vile tumebadilisha mfumo wa maombi ya kuunganishiwa umeme ambapo sasa wastani wa kuunganishiwa umeme umeshuka toka miezi mitatu huko nyuma mpaka ndani ya siku 4, na vile vile hulazimiki kwenda TANESCO sasa hivi kuomba kuunganishiwa na umeme. Lakini vile vile tumeanzisha huduma inaitwa Nihudumie ambayo imeongeza uwezo wa serikali, uwezo wa TANESCO kuwasiliana na wateja kuhusu matatizo yanayowakabili na kushughulika nayo. Kwa upande wa EWURA vile vile tumeboresha mfumo wa National Petroleum and Gas Information System unaoiwezesha EWURA na serikali kupitia mamlaka hiyo kupata taarifa za hali ya upatikanaji wa mafuta wakati wote hapa nchini. Lakini vile vile EWURA imeboresha mfumo wa kupokea maombi ya leseni ya umeme, mafuta na vibali vya ujenzi wa miundombinu ya mafuta. Lakini vile vile katika kuboresha utendaji katika mashirika haya, serikali, Mheshimiwa Rais tuliteua bodi ya wakurugenzi wa EWURA inayoongozwa na waziri wetu na mzee wetu anayeheshimika Profesa Mark Mwandosya, ambapo pia tuliteua mtendaji mkuu pia wa mamlaka hiyo mwenye uwezo mkubwa Dr. James Andilile. Vile vile, Mheshimiwa Spika, serikali iliunda bodi mpya ya REA inayoongozwa pia na waziri mstaafu mwenye uwezo Mama Janet Mbene, lakini vile vile na kuajiri waratibu wa kanda na wilaya zote hapa nchini. Lakini vile vile kama mnavyofahamu, serikali pia iliunda bodi mpya ya TPDC ambayo inaongozwa na katibu mkuu kiongozi mstaafu Balozi Ombeni Sefue, na kufanya mabadiliko makubwa kwenye management ya shirika hilo, ambapo serikali pia imeondoa management yote ya kampuni tanzu ya Tanoil na kutengeneza mkakati mpya wa biashara na uendeshaji wa kampuni hiyo Mheshimiwa Spika, utabaini kwamba kwenye taasisi za wizara zetu tumeunda bodi nzito zinazoongozwa na watu wazito, tukiwa na imani kwamba uzoefu wao katika siasa, katika utumishi wa umma, katika sekta binafsi utatusaidia sisi kuimarisha governance katika taasisi zetu. Ndio maana unaona yuko Mzee Mwandosya, Balozi Sefue, Mama Mbene, Mzee Halfani Halfan, lakini pia na wajumbe wa bodi pia ni wazito. Hii yote ni katika kuimarisha utendaji wa mashirika haya kama tulivyoahidi. Mheshimiwa Spika, pamoja na mafanikio haya tuliyoyapata, kulikuwa na changamoto mbalimbali ambazo zilitukabili katika utekelezaji wa majukumu yetu katika mwaka uliokwisha. Serikali imechukua hatua mbalimbali kushughulika na changamoto hizo kama tulivyoeleza katika hotuba yetu. Mheshimiwa Spika, sasa naomba nitoe taarifa kuhusu utekelezaji wa shughuli. Baada ya kutoa taarifa ya utekelezaji wa shughuli za wizara kwa mwaka unaokwisha, napenda sasa kuwasilisha mpango na bajeti kwa mwaka huu unaokuja. Mheshimiwa Spika, katika mwaka huu wa fedha serikali itaendelea kutekeleza vipaumbele vile vile tulivyojiwekea mwaka jana ambavyo vimeorodheshwa katika bajeti ambayo tumewapatia, lakini vile vile katika nyaraka ambazo mtagawiwa. Ninachoweza kusema tu ni lengo letu kama wizara, dhamira yetu ya jumla ni kuifanya sekta ya nishati kushamirisha shughuli za biashara na uzalishaji mali na kuziwezesha sekta nyingine hasa za huduma za jamii na uzalishaji mali kutimiza malengo yake. Naomba nirudie, dhamira yetu sisi kwenye Wizara ya Nishati ni kuiwezesha sekta ya nishati kushamirisha shughuli za biashara na uzalishaji mali na kuziwezesha sekta nyingine zote za uchumi na huduma hapa nchini kutimiza malengo yake. Lengo letu ni kuifanya wizara yetu iwe wizara wezeshi kwa wizara nyingine. Vile vile tunataka kuifanya sekta ya nishati kuchangia kwa kiasi kikubwa katika ukuaji wa uchumi wa nchi yetu, kuboresha ustawi wa Watanzania na kufikiwa kwa malengo ya jumla ya taifa letu. Mheshimiwa Spika, mpango na bajeti ya Wizara ya Nishati kwa mwaka huu wa fedha unaokuja pamoja na mambo mengine umezingatia Dira ya Taifa ya Maendeleo, mpango wa tatu wa maendeleo ya taifa, ilani ya uchaguzi ya CCM ya 2020, maagizo na maelekezo ya viongozi wa kitaifa kuhusu sekta ya nishati na mwongozo wa mpango wa bajeti kwa mwaka wa fedha unaokwisha pamoja na mpango mkakati wa wizara wa miaka mitano wa 21-22, 25-26. Miongozo mingine iliyozingatiwa ni sera, mikakati, programu mbalimbali za kisekta na kitaifa pamoja na malengo ya maendeleo endelevu ya Umoja wa Mataifa ya mwaka 2030 kuhusu nishati. Mheshimiwa Spika, miradi, mipango, mikakati na programu zilizotekelezwa kwa mwaka huu wa fedha unaokwisha na gharama za utekelezaji ni kama inavyofafanuliwa kisekta katika sehemu ya hotuba yetu ambayo tumeiwasilisha. Lakini kwa ufupi naomba nieleze kwamba katika mwaka huu unaokuja wa fedha, serikali kupitia Wizara ya Nishati itatekeleza mambo yafuatayo. Kwanza, tutakamilisha mradi wa Julius Nyerere. Mheshimiwa Spika, naomba nirudie, katika mwaka huu wa fedha unaokuja tutakamilisha ujenzi wa mradi wa Julius Nyerere. Ninayo furaha kubwa, Mheshimiwa Spika, kuliarifu bunge lako tukufu kwamba katika kipindi cha wiki moja kuanzia leo bwawa letu litafikisha kiwango cha ujazo kinachowezesha kuanza uzalishaji wa umeme. Naomba nirudie tena, kwa kuwa siku za nyuma, Mheshimiwa Spika, kwa kuwa siku za nyuma kumekuwa na shaka ya masuala ya mazingira na uwezekano wa bwawa letu kujaa maji, naomba niwatangazie rasmi kwamba tumepata baraka kwamba katika kipindi cha wiki moja kuanzia sasa tutafikia kiwango cha chini cha kuweza kuzalisha umeme katika bwawa la umeme.
Kiwango cha chini ni mita 163 kutoka wasawa wa bahari, na tumebakiza mita kama 2 kufikia kiwango hicho na tutafika huko. Lakini vile vile katika mwaka ujao wa fedha serikali itakamilisha ufungaji wa mitambo ya kuzalisha umeme. Vile vile tutamaliza kujenga njia ya kusafirisha umeme kutoka kwenye powerhouse kwenda kwenye switchyard. Lakini tutakamilisha vile vile ujenzi wa barabara za kudumu. Lakini vile vile katika mwaka ujao wa fedha tutafanya tukio jingine kubwa la kihistoria la kuingiza umeme wa Julius Nyerere kwenye gridi ya taifa kwa mara ya kwanza. Mheshimiwa Spika, naamini wabunge baadhi hapa wamesafiri kwenda Julius Nyerere kutokea hapa hapa viwanja vya bunge jana na wameona mradi huo. Mwaka ujao wa fedha serikali kupitia TANESCO itaanza utekelezaji wa miradi ya CSR, miradi ya kijamii inayotokana na makubaliano ya mkataba wa ujenzi wa mradi wa Julius Nyerere. Kwa kuanzia, serikali itajenga chuo kikubwa cha kisasa cha kimataifa cha ufundi wa umeme na mafuta na gesi mkoani Lindi. Mheshimiwa, na kuna vyuo vingine pia vitajengwa kama awamu zinavyokuja. Lakini Mheshimiwa Spika, tutaendelea kuzalisha na miradi mingine ya uzalishaji wa umeme kwa kutumia maji, Rumakali, Ruhuji, Kikonge, Malagarasi, Kakono, na vile vile katika mwaka ujao wa fedha kwa mara ya kwanza, kama nilivyosema, hii ni nyingine, historia nyingine mpya. Katika mwaka ujao wa fedha kwa mara ya kwanza katika historia ya nchi yetu tutaingiza umeme wa jua megawati 50 katika gridi ya taifa, ambapo jana juzi tulisaini mkataba kwa ajili hiyo. Mradi huu uko Kishapu, Shinyanga. Vile vile Mheshimiwa Spika, serikali itaanza taratibu za malipo kwa wananchi na maandalizi ya mradi wa kuzalisha megawati 300 kule Mtwara, ambao wananchi wa Mtwara wameusubiri kwa muda mrefu. Kulikuwa na changamoto ya watoaji fedha kuacha kufadhili miradi ya gesi, lakini safari hii serikali ya Japani imetujulisha rasmi kwamba iko tayari sasa kufadhili mradi huo. Lakini vile vile Mheshimiwa Spika, kutokana na changamoto mahususi za upatikanaji wa umeme katika mkoa wa Mtwara na kwa kuzingatia kwamba gesi inayotumika kuzalisha 70% ya umeme wetu inatoka mkoani Mtwara, serikali itachukua hatua za dharura zitakazozaa matunda ndani ya siku 90 za kuimarisha upatikanaji wa umeme katika mkoa wa Mtwara. Tumekaa na wabunge wa mkoa wa Mtwara juzi na tumekubaliana hatua hizo za kuchukua. Mheshimiwa Spika, kuhusu miradi ya kusafirisha na kusambaza umeme. Mheshimiwa Spika, kama tulivyoeleza, kutokana na changamoto za muda mrefu za uchakavu wa miundombinu na miundombinu isiyotosheleza, serikali imeendelea na miradi mbalimbali ya kukabiliana na changamoto hizo, na katika mwaka unaokuja tutafanya mengine yafuatayo. Kwanza, tutakamilisha mradi wa kutoa umeme kutoka Julius Nyerere mpaka Chalinze na kukamilisha kituo cha kupoza umeme pale Chalinze kama mnavyojua. Lakini vile vile tutakamilisha mradi wa njia ya kutoa umeme kutoka Singida, Arusha mpaka Namanga wa kilovolt 400. Vile vile tutakamilisha mradi wa kusafirisha umeme wa kilovolt 220 kutoka Geita Nyakanazi na kujenga miundombinu ya usambazaji wa umeme katika vijiji 32 vinavyopitiwa na mradi huo. Lakini vile vile Mheshimiwa Spika, tutaendelea na ujenzi wa njia ya kusafirisha umeme, vituo vya kupoza umeme pamoja na miundombinu ya usambazaji wa umeme katika mradi mkubwa tunaoendelea nao sasa wa kupeleka kilovolti 400 kutoka Nyakanazi mpaka Kigoma. Naomba niwape taarifa ya faraja wana Kigoma. Ule umeme ambao umekuja sasa hivi wa gridi ni umeme mdogo wa kilovolti 33. Tunaleta umeme wa msongo wa kilovolti 400 mkoani Kigoma, na mradi huu upo mahala pazuri. Lakini vile vile tutaendelea na kukamilisha utekelezaji wa mradi wa kusafirisha umeme wa kilovolti 132 kutoka Tabora mpaka Mpanda, na hivyo kufikisha gridi ya taifa kwa mara ya kwanza katika mkoa wa Katavi katika mwaka ujao wa fedha. Vile vile tutakamilisha ulipaji wa fidia Na kuanza ujenzi wa mradi wa kilovolt 400 kutoka Iringa hadi Sumbawanga kupitia Mbeya na Tunduma, na pamoja na ujenzi wa vituo vya kupoza umeme. Lakini vile vile, Mheshimiwa Spika, tutaendelea na maandalizi ya ujenzi wa mradi wa kilovolt 220 kutoka Benako Kyaka. Mheshimiwa Spika, vile vile serikali itaendelea na utekelezaji wa mradi wa gridi imara katika awamu inayofuatia, na tutaanza matayarisho sasa ya awamu ya pili. Kama nilivyoeleza, awamu ya kwanza iligharimu trilioni 1.9, ilikuwa na mikataba 29. Katika mwaka ujao tutaenda kwenye awamu inayofuatia. Mheshimiwa Spika, miradi mingine tutakayofanya ni mradi wa kupeleka umeme, kusafisha umeme kutoka Sumbawanga Mpanda hadi Kigoma, kutoka Dodoma hadi Chalinze, kutoka Segera Same Arusha, kutoka na vile vile mradi unaosubiriwa sana wa ujenzi wa kituo cha kupoza umeme pale Manyoni, na wenyewe tutaufanya katika mwaka huu unaokuja. Mheshimiwa Spika, tunao mradi mwingine mkubwa ambao tunakuja nao mwaka ujao wa fedha, tutafanya nao maandalizi. Mradi huu ni mradi wa kujenga substation kwenye kila wilaya hapa nchini. Mradi huu utagharimu shilingi trilioni 4.20. Hapa nchini tuna wilaya za KITANESCO 147, wilaya zenye substation ni 46. Moja ya changamoto tunazopata za umeme mdogo, umeme unaocheza cheza, umeme unaokatika katika ni kutokuwepo kwa substation. Kwa hiyo tumeanza safari ya kujenga substation kwenye kila wilaya ili kuimarisha upatikanaji wa umeme hapa nchini. Mheshimiwa Spika, kuhusu umeme vijijini, manufaa ya kiuchumi kama nilivyosema, katika mwaka wa fedha unaokuja tutakamilisha mradi huu mkubwa tunaoendelea nao wa REA 3 round 2, ambapo vijiji vyote hapa nchini vitafikiwa na umeme. Naomba nirudie, mwaka wa fedha unaokuja ndio mwaka ambao tutamaliza kazi yote ya kupeleka umeme katika vijiji vyote hapa nchini. Mheshimiwa Spika, kwa sasa serikali inakamilisha uchambuzi kuhusu namna ya ugharimiaji wa mradi wa kupeleka umeme vitongojini, kwa sababu nafahamu hata ukifikisha 100% ya kupeleka umeme vijijini bado kutakuwa na vitongoji vingi visivyo na umeme. Kwa hiyo kazi yetu sasa ni kuanza kutafakari tunagharimiaje na tunapelekaje umeme katika vitongoji katika kipindi cha muda mfupi, kwa sababu kwa utaratibu wa upatikanaji wa fedha wa sasa itachukua miaka 28, miaka 18 mpaka 21. Tunataka kazi hiyo tuifanye ndani ya miaka 5. Lakini Mheshimiwa Spika, pamoja na kusubiri kazi hiyo kuianza, lakini tumeona walau tuanze safari ya vitongojini. Kwa katika mwaka ujao wa fedha tumetenga shilingi bilioni 370 kuanza kupeleka umeme katika vitongoji 3000, walau vitongoji 15 kila jimbo. Na naomba niwape taarifa njema waheshimiwa wabunge, tutawapa nafasi na fursa ya kuchagua hivyo vitongoji 15 ni vipi, ili kuleta. Na tutakapoanza kazi hiyo basi mwaka unaofuatia ndani ya serikali tumejadiliana, ndipo safari kwa ukubwa ya kupeleka katika vitongoji vyote kwa mpigo itaendelea. Mheshimiwa Spika, tutaendelea kutekeleza miradi mingine ya REA ambayo imebakia, miradi ya ujazilizi, miradi ya kujenga vituo vya kusambaza mafuta na petroli, miradi ya kupeleka umeme wa mfumo wa jua katika maeneo ya visiwani na miradi mingine ya kuwawezesha waendelezaji wa miradi midogo ya umeme jadidifu katika wilaya na mikoa mbalimbali. Mheshimiwa Spika, ikiwa ni hatua ya kuhakikisha nchi yetu inakuwa na vyanzo mbalimbali vya uzalishaji nishati, katika mwaka huu wa fedha unaokuja, nguvu pia zitaelekezwa katika kuendeleza vyanzo vya umeme vya joto ardhi kupitia miradi hii ambayo tumeielezea. Mheshimiwa Spika, kama nilivyoeleza hapo awali, mwezi Julai serikali inatarajia kuzindua Dira ya Taifa ya Nishati Safi ya Kupikia inayolenga kuhakikisha kwamba nchi yetu inahamia katika matumizi ya nishati safi ya kupikia ifikapo 2033 na kuanza utaratibu wa utekelezaji wa dira na mkakati huo. Mheshimiwa Spika, tutaendelea kuhamasisha wananchi kuhusu nishati safi. Tutawategemea wabunge na makundi mbalimbali yenye ushawishi katika kazi hiyo. Tutasimamia uanzishaji wa mfuko wa taifa wa nishati safi ya kupikia na uboreshaji wa miundombinu safi ya kupikia. Mheshimiwa Spika, serikali kupitia REA tutaendelea kujenga, tutapanga sasa katika mwaka huo wa fedha unaokuja kutekeleza mradi wa mifumo ya kuzalisha na kusambaza gesi ya LPG, CNG na biogas kwa ajili ya kupika katika taasisi takribani 100 zinazohutubia. Naomba nirudie vizuri kwamba tumetenga fedha za kutoa ruzuku kwa taasisi takribani 100 kujenga mifumo ya kupikia kwenye taasisi hizo, na tutachagua taasisi karibu katika majimbo yetu yote. Waheshimiwa wabunge, mtatuambia taasisi gani ina watu wengi inayohitaji ruzuku na msaada wa kupelekewa mifumo ya kupikia. Mheshimiwa Spika, vile vile kupitia REA tutasambaza majiko banifu 70,000 katika maeneo mbalimbali, lakini vile vile tumetenga fedha kwa ajili ya kununua mitungi mingine 200,000 kwa ajili ya kuisambaza katika maeneo mbalimbali nchini na kutoa hamasa ya kuhamasisha matumizi ya nishati ya kupikia. Lakini kama mnafahamu, TPDC kupitia REA inaendelea na usambazaji wa mifumo mbalimbali ya gesi katika maeneo yaliyoko pembezoni mwa mkuza wa bomba kuu la kusafirisha gesi inayotoka mkoa wa Lindi, unaotoka mkoa wa Mtwara. Kwa hiyo katika mikoa ya Mtwara, Lindi na Pwani, katika vijiji vile ambavyo vinapitiwa na bomba, tutawapelekea gesi asilia katika vijiji hivyo ili waone manufaa ya mradi huo wa bomba la mafuta. Mheshimiwa Spika, vile vile katika mwaka unaokuja wa fedha, serikali kupitia PURA inataraji kunadi vitalu vya utafutaji wa mafuta na gesi asilia katika duru ya 5 ya zoezi hili. PURA itaendelea na usimamizi na ukaguzi wa shughuli zinazotekelezwa katika vitalu vyote hapa nchini, ikiwa na kuhakikisha kwamba sheria na mikataba inafuatwa. Vile vile serikali kupitia TPDC itaendelea na kazi mbalimbali za utafutaji wa mafuta na gesi katika vitalu vya kimkakati vya Mnazi Bay Kaskazini, Eyasi Wembere, Songosongo Magharibi, Ziwa Tanganyika na vitalu vya 41B na 41C vilivyoko kwenye Bahari Kuu. Vile vile serikali itaendelea na shughuli mbalimbali za uendelezaji na uzalishaji katika vitalu vinavyozalisha sasa vya Ntorya, Songosongo na Mnazi Bay. Lengo ni kuhakikisha kwamba gesi ya kutosha inaendelea kupatikana nchini na mikataba katika vitalu hivyo inazingatiwa. Mheshimiwa Spika, kufuatia kama nilivyoeleza hapo awali kukamilika kwa majadiliano ya mradi huu wa LNG kati ya serikali na wawekezaji pamoja na kuanzishwa kwa ofisi maalum ya mradi, katika mwaka ujao wa fedha serikali itaanza kazi za awali za maandalizi ya utekelezaji wa mradi huu. Vile vile tutawajengea uwezo wataalamu wa serikali katika uendeshaji na usimamizi wa mradi, na tutafanya na hapa bungeni kama nilivyoeleza awali, tumeamua kuanzisha sheria maalum ya mradi, na sheria hiyo italetwa hapa bungeni kwa ajili ya kupitishwa na wabunge, ambapo waheshimiwa wabunge wataona yaliyomo kwenye mkataba na kuyajadili na kuyapitisha kwa manufaa ya Watanzania. Mheshimiwa Spika, vile vile katika mwaka ujao wa fedha serikali itaanza kazi ya kuwaelimisha wajasiriamali wa nchi yetu kuhusu fursa zilizopo katika mradi huu na namna ya kuzifikia. Jitihada mahususi zitafanywa ili wananchi wa mikoa ya Lindi na Mtwara waelewe nafasi na wajibu wao katika mradi huu. Kama nilivyoeleza hapo awali, ili kuwaandaa wataalamu wa Kitanzania katika kufanya kazi katika mradi huu, serikali katika mwaka ujao wa fedha itajenga chuo kikubwa cha ufundi cha kimataifa cha umeme na mafuta na gesi mkoani Lindi. Lakini ili kupanua fursa, naomba nirudie, ili kupanua fursa na kushamirisha maendeleo ya ajira na viwanda, serikali kwa kushirikiana na sekta binafsi itaanzisha eneo maalum la kiuchumi, Special Economic Zone, katika eneo la mradi wa LNG ili kuvutia viwanda na shughuli nyingine za kiuchumi ambazo zitanufaika na kuwepo kwa miundombinu itakayotokana na utekelezaji wa mradi huu mkubwa. Lakini vile vile serikali itaendelea kushiriki katika mradi wa EACOP na kuhakikisha kwamba manufaa yake yanapatikana. Lakini katika mwaka ujao wa fedha pia serikali kupitia TPDC imepanga kujenga bomba jingine la gesi kutoka kwenye kitalu cha Ntorya hadi Madimba ili kuongeza uwezo wa uzalishaji wa gesi hapa nchini ambayo itatumika na wananchi. Lakini vile vile serikali itaendelea na ujenzi wa miundombinu ya kuhifadhi mafuta ya kimkakati ili kuhakikisha kwamba nchi yetu inaendelea kuwa na uhakika wa upatikanaji wa mafuta na kutumia vizuri eneo letu la kijiografia la kuhudumia nchi jirani kwa ajili ya manufaa ya uchumi na maendeleo ya taifa letu. Lakini vile vile serikali kupitia TPDC itaendelea kushiriki kwenye shughuli na biashara ya mafuta na kupitia kampuni yake tanzu ya Tanoil. Vile vile kampuni ya Tanoil tutaalika wawekezaji au wabia kutoka sekta binafsi watakaoingia kwenye ushirika na Tanoil ili kampuni hii iweze kufanya biashara kwa kisasa, kwa ukubwa na kwa manufaa ya nchi yetu. Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya serikali napenda kuwashukuru washirika wa maendeleo, jumuiya ya nchi ya wahisani ambao wameendelea kuchangia katika utekelezaji wa shughuli za mbalimbali za wizara. Ni wengi na tumewataja katika hotuba yetu, lakini vile vile napenda kutoa shukrani kwa serikali mbalimbali kwenye ukanda wetu huu na kwingineko ambazo tunashirikiana nazo katika eneo hili la nishati. Tumewataja katika hotuba tuliyoiwasilisha. Mheshimiwa Spika, hitimisho. Mheshimiwa Spika, katika mwaka ujao wa fedha, serikali kupitia Wizara ya Nishati itaendelea kuimarisha utendaji na usimamizi wa sekta hii kwa lengo la kuhakikisha kwamba sekta hii inaendelea kuchangia ipasavyo ukuaji wa uchumi na ustawi wa Watanzania na maendeleo ya nchi yetu kwa ujumla. Nilisema hapo awali, sekta hii ndiyo mhimili wa uchumi wa nchi yetu. Ukiongea mafuta, ukiongea gesi, ukiongea umeme, mambo yote hayo yakiharibika, nchi inasimama. Sisi kama watu wa nishati tumedhamiria kutimiza wajibu wetu ipasavyo ili tuitendee haki nchi yetu kwa usimamizi bora na makini wa sekta hii. Mheshimiwa Rais, Mheshimiwa Spika, wizara kwa kushirikiana na sekta binafsi itaendelea kuchukua hatua mbalimbali za kuhakikisha kwamba umeme wa uhakika unapatikana na unachangia katika maendeleo ya viwanda na biashara. Vile vile wizara itaendelea kuimarisha uendelezaji wa shughuli za mafuta na gesi asilia ili mchango wa shughuli hizo katika maendeleo ya taifa letu uendelee kuimarika. Hatua nyingine tutakazochukua ni kuimarisha upatikanaji wa nishati safi ya kupikia mijini na vijijini ili kulinda afya za wananchi na mazingira kutokana na nishati chafu na isiyo rafiki kwa mazingira. Vile vile, kwa kuzingatia umuhimu wa sekta ya nishati kwenye maendeleo ya nchi yetu kama nilivyoeleza awali, tutahakikisha kwamba tunaweka mkazo katika upatikanaji wa nishati hii katika maeneo ya vijijini. Hili ni muhimu ili kuwaunganisha na kuwashirikisha wananchi wa vijijini katika uchumi wa kisasa na unaokua ili wasibaki nyuma. Mheshimiwa Spika, naomba nimalize tena kwa shukrani kwako binafsi kwa jinsi unavyotuongoza, kwa jinsi unavyoliongoza bunge letu. Tumeshuhudia uimara wa bunge letu, heshima ya bunge letu kutokana na uongozi wako. Kwa hiyo tunakupongeza sana, na nirudie kuwashukuru waheshimiwa wabunge kama nilivyofanya awali. Kama unafahamu, wizara yetu ina changamoto nyingi, ina maneno mengi, lakini kwa kweli mmetupa ushirikiano mkubwa sana, mmetupa hamasa kubwa sana, mmetushauri vizuri, mmetutia moyo na mmekuwa na subira na sisi hadi mambo yameanza kuwa mazuri. Kwa hiyo tunawashukuru sana na tunaomba muendelee hivyo. Mheshimiwa Spika, naomba nimshukuru sana naibu waziri Wakili Stephen Byabato, kwa kweli ananisaidia sana.
Ananisaidia sana katika kuiongoza wizara na kuiongoza sekta. Wote mnajua na mnamuona hapa mbele umahiri wake na uwezo wake wa kutoa maelezo. Nimshukuru Katibu Mkuu Injinia Mramba pamoja na timu yake yote ya watendaji katika wizara. Tunapata ushauri mzuri wa kitaalamu kuhusu mambo tunayoshughulika nayo na tuna hakika kabisa hatutaingia kwenye changamoto zozote za kiutendaji kutokana na ushauri mahiri tunaopata kutoka Katibu Mkuu na wataalam. Niwashukuru wenye viti wa bodi zetu zote na wakuu wa taasisi zetu za Wizara ya Nishati, kuanzia ndugu Marage Chande wa TANESCO, ndugu Musa Makame wa TPDC, ndugu Hassan Said wa REA, na wengine wote, James Andilile EWURA, na kampuni zetu tanzu, pamoja na wenyeviti wa bodi. Kwa kweli utamaduni mpya wa kazi tulionao kama wizara umetusaidia kufanya kazi kwa mashirikiano na kupata mafanikio haya tunayoyapata. Lakini mwisho, watumishi wote wa wizara na taasisi za wizara yetu ambao nchi nzima, ambao baadhi mmewaona kwenye mabanda pale nje, lile ndio jeshi letu. Sisi tuko mbele tu huku, lakini kwa kweli kazi kubwa sana inafanywa na wenzetu REA, EWURA na nini. Moyo wao, weledi wao, uzalendo wao, uchapakazi wao, baadhi mmeushuhudia katika majimbo yetu, lakini pia hata mlipotembelea mabanda mmeona mapokeo yao na dhamira yao. Kwa Mheshimiwa, napenda niwashukuru sana na niwapongeze kwa kazi nzuri. Sasa Mheshimiwa Spika, naomba kutoa hoja kwamba bunge lako tukufu sasa liidhinishe bajeti ya jumla ya shilingi trilioni 3 bilioni 48 milioni 632 laki 5 na 19 elfu kwa ajili ya matumizi ya Wizara ya Nishati na taasisi zake. Mchanganuo wa fedha hizo ni kama ifuatavyo: shilingi trilioni 2 bilioni 960 milioni 702 laki 8 na 21 elfu sawa na asilimia 97.1 ya bajeti yote ya wizara ni kwa ajili ya miradi ya maendeleo. Kati ya fedha hizo trilioni 2 bilioni 609 milioni 156 laki 1 na 28 elfu ni fedha za ndani na shilingi bilioni 351 milioni 546 laki 6 na 93 elfu ni fedha za nje. Vile vile shilingi bilioni 87 milioni 929 laki 6 na 98 elfu sawa na asilimia 2.9 ni kwa ajili ya matumizi ya kawaida. Kati ya fedha hizo shilingi bilioni 71 milioni 637 laki 1 na 12 elfu ni kwa ajili ya matumizi mengineyo na shilingi bilioni 16 milioni 292 laki 5 na 86 elfu kwa ajili ya matumizi ya mishahara ya watumishi wa wizara na taasisi zilizo chini ya wizara. Mheshimiwa Spika, naomba tena nitoe shukrani zangu za dhati kwako na waheshimiwa wabunge wote kwa kunisikiliza. Hotuba hii inapatikana kwenye tovuti vishikwambi vya wabunge, lakini katika nyaraka tulizowagaia kuna ile QR code, ukipiga picha na simu unapata link, unabonyeza pia utaipata hotuba na utapata huo muhtasari. Mheshimiwa Spika, naomba kutoa hoja.
Mheshimiwa Wabunge, hoja imeungwa mkono. Asante sana.